Elimu itokee. Njia kubwa kuliko zote kwa kweli ni kuwawezesha walimu kufundisha. Kwa hiyo moja, uwe na walimu. Pili, uwawezeshe walimu kufundisha. Likitokea hilo, elimu itatokea. Na huwa napenda kutoa mfano. Hata tukaenda tukaomba wenzetu wale wanaomiliki hoteli yetu ya zamani inaitwa Move, ile ya Sheraton, kwa siku hizi inaitwa Serena. Tukawaomba wapishe pale, tuifanye ile kuwa shule moja hapo ya sekondari pale na kila kitu, tukaweka wanafunzi pale. Kama walimu hawapo ama wapo hawajaamua kufundisha, hatuwezi kubadilisha chochote. Lakini ukawa na walimu walioamua kufundisha, ukapata mti mkubwa pale kama pale, wanafunzi wakakaa chini, wakawa na walimu walioamua kufundisha, wanamotisha kufundisha hesabu, elimu itatokea. Kwa sisi katika elimu tunapenda kusema elimu kwa kweli maana yake ni walimu. Kwa mikakati yoyote ya kuinua elimu isiyojikita kwa walimu, mikakati hiyo imeshindwa kabla haijaanza. Kwa lazima mipango yetu ya elimu ihusishe walimu. Ni kwa sababu hiyo tuliona tutoe mchango wetu kuiunga mkono serikali na wadau wengine kwa kujikita kwa upande wa walimu na walimu wa somo la hesabu. Hii haimaanishi kwamba tunadharau masomo mengine, hapana. Katika kutoa mchango unachagua eneo ambalo unachangia. Mdau huyo anaweka nguvu hapa, mdau mwingine hapa, serikali hapa. Tukiunganisha nguvu zote tunapata kitu kizima. Kwa masomo yote ni muhimu, lakini ilikuwa lazima tupate pa kuanzia, na tulichagua hesabu, hisabati kwa sababu ambazo nimezieleza. Kwa hiyo tunakwenda kufanya nini? Tunafanya mambo makubwa mawili. Moja, tunataka tuanzishe mafunzo ya walimu kazini, in-service training. Na tumeungana na wenzetu wa chama cha walimu, chama cha hesabu Tanzania na idara ya hesabu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tusaidiane katika hilo. Kwa hiyo kutakuwa na program ambayo walimu wetu wa hesabu, na hii sio katika jimbo la Ubungo tu, katika manispaa yote ya Ubungo, kata zote 14, ambapo walimu watapata mafunzo kazini kuhusu ufundishaji wa somo la hesabu. Lakini pili, tumeongea na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba katika kipindi ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo kwenye session, kinaendelea, wanafunzi wa walimu wanaosomea ualimu wa hesabu wao wanapangiwa vipindi, wanakwenda katika mashule yetu kusaidia kufundisha somo la hesabu. Hapo vipi? Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamekubali. Kwa mambo mawili hayo. Na tulifanya vile kwa sababu Mheshimiwa Waziri tukaona kwamba hiki chuo kikuu kipo ndani ya jimbo la Ubungo, ndani ya manispaa ya Ubungo, tutakitumiaje? Kwa wanafunzi wetu wazuri wanaosomea walimu, kwa kushirikiana na idara yetu ya hesabu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watakuwa wanapangiwa kwenye mashule yetu ya sekondari ndani ya jimbo la Ubungo na katika manispaa ya Ubungo, watakuwa wanafundisha. Na hiyo ni mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nawashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuniunga mkono. Na tunaye Dr. Sima kutoka idara ya hesabu, baadaye ataongea kidogo kuelezea jinsi ambavyo program itakuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni tuzo. Tunataka tutoe tuzo ya motisha kwa walimu wanaofundisha somo la hesabu, na tuzo yenyewe itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza ni tuzo kwa walimu watakaofanikisha wanafunzi kufaulu vizuri katika somo la hisabati na wanafunzi watakaofaulu katika somo hilo. Kwa tuzo italenga watu wawili. Moja, walimu wanaofundisha, actually watu watatu. Walimu wanaofundisha somo hilo la hesabu, pili, wanafunzi husika, na tatu, shule. Kwa mashule pia yatashindanishwa. Shule inafanya vizuri ita. Kwa walengwa ni wanafunzi, walimu na shule. Wanafunzi watakaofaulu mtihani wa taifa wa somo la hisabati wa kidato cha 4 kuanzia mwaka huu 2021. Pili, walimu wa somo la hisabati wanaofundisha kidato cha 4. Tatu, shule zitakazoongoza kufaulisha wanafunzi katika somo la hisabati.
Jina mimi naitwa Hamis Mohamed, ni mzazi kutoka Ubungo Kibangu, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi Kibangu Primary. Kwa serikali ni kuendelea kuwekeza zaidi kwenye masuala zima ya elimu, kwa sababu elimu ndo kinywa mgongo cha Mtanzania, elimu ndo kila kitu. Kwa hiyo watoto wetu wanapopata elimu, tunatengeneza taifa lenye wasomi wengi na mambo mengi yanaweza kwenda.
Haswa kwenye somo la hesabu ambapo kikweli kabisa haliko vizuri katika elimu yetu. Hii swala hili nimelipokea kwa furaha kubwa kwa sababu kwanza kuhusu swala zima la hesabu katika jimbo letu la Ubungo, kweli somo la hesabu liko chini. Kwa hiyo hii motisha ambayo mheshimiwa mbunge ameizungumza leo italeta changamoto kubwa na kipaumbele kwa watoto wetu, watasoma kwa bidii, hasa wakizingatia somo la hesabu ndio somo muhimu kweli kweli. Kwa hiyo mimi kwa kweli nampongeza kwanza mbunge, amefanya kazi nzuri kuliona hili jambo.
Kwa majina anaitwa Zena Malekela Ramadhani, nikiwa kama mwanafunzi wa sekondari Mabibo, nimelipokea jambo hili kwa umakini mkubwa sana, na tunamshukuru mbunge wetu kwa kutupa sisi nafasi ya kupata motisha ya kusoma somo la hisabati, na hiyo ni njia kwamba sisi tutaboresha na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kufaulu somo la hisabati ili kufikia malengo yetu. Tunashukuru sana.